Tufanya kuwa kile ambacho hatukuwa zamani. Bwana Yesu asifiwe. So ni muhimu sana ukajua kwamba neema haitatenda badala yako. Neema haitendi badala yako. Shika hii vizuri. Neema haitendi badala yako. Neema haitendi chochote badala yako, isipokuwa neema inatenda ndani yako. Other meaning ni kusema hivi, neema inakuwezesha kutenda kile ulishindwa. So si neema itakuondoa kwa kilabu ya pombe, isipokuwa ni ule uwezesho kutoka ndani, utaitembeza miguu yako iondoke. Si neema itakufunga kamba usiende kwa zinaa, hapana, isipokuwa neema inautuliza mwili, inakuambia hii haifai. Neema haitendi lolote badala yako. Neema inakuwezesha wewe mwenyewe uliyeshindwa uweze sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanasemaga neema imemaliza, yes, grace is everything, so I can do anything. Hapana. Kuna mtu mmoja niliwahi kukutana naye akaniambia wamefundishwa kwamba neema imemaliza kila kitu, so they can drink even alcohol, hakuna shida, wanaweza kunywa pombe tu, haina tatizo. They can do anything, wanaweza kuenjoy kwa namna yoyote, wanaweza kuchukua wanawake au wanaume wanaowataka, haina shida kabisa, kwa sababu neema ilimaliza. We, that's satanism. Huo ni ushetani, hakuna kitu ya namna hiyo. Neema ya Mungu huwezi kuifanyia dhihaka, kwa sababu unapokuwa kwamba unaikiri neema alafu bado unayaishi yale ya zamani, ni kusema unaifanyia neema ya Mungu dhihaka, unaifanyia dhihaka damu ya mwana wa Mungu. Hapana, hiyo kitu hakuna, isipokuwa ni kwamba neema inakupa kujizuia, inakuwezesha kujizuia, inakupatia uwezo mkubwa kwenye self control. Narudia tena, neema inakupa uwezo mkubwa, ina boost your self control. Neema ina boost ila self control yako, ina boost kile kiasi ndani yako, ule uwezo wa kujicontrol, uwezo wa kujidhibiti. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anasema kila mmoja kwenye Wathesalonike, anasema kila mmoja na ajifunze kuuweza mwili wake, kila mmoja na ajue kuuweza mwili wake. Kwa nini? Ndani ya neema kila mtu anawezeshwa kuuweza mwili wake, kila mtu anawezeshwa kuudhibiti mwili. Ndani ya neema peke yake ndio tunawezeshwa kuudhibiti mwili, kuutuliza mwili, utulie na ukae kimya. Ila nje ya neema haiwezekani, lakini ndani ya neema inawezekana kuutuliza mwili. Ha?